Roho wa Mungu amesema na wewe kwa namna nyingi sana. Kuna wakati ulicheka, kuna wakati ulipiga kigelegele, lakini kwa uhakika kabisa unatambua kabisa kwa dalili hii aliyoisema, mimi ni muasi mbele za Mungu, nimemkosea Mungu, sina ujasiri wa kuomba sawa sawa mbele za Mungu. Zile sifa zote tulizozisema za mtu mwasi, kama alikuwa anaweza kuomba mbele za Mungu, akiasi hawezi hata kuomba, maana anajitenga kama Adamu alivyojificha. Asa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Alichubuliwa kwa ajili yetu, alidharauliwa kwa ajili yetu. Kuna mtu hapa uko na shida, uko na roho ya uasi na Mungu wako, hauko sawa na Mungu wako, umejitenga kwa kila hali. Unajua mtu ambaye amejitenga, nikwambie siri moja. Jambo la kwanza, mtu aliyefarakana na Mungu huwa anaacha kuomba, anaacha kujihudhurisha mbele za Mungu, anaacha kutoa, anaacha kufanya ibada, anaacha kusoma neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni nyundo, neno la Mungu ni moto, ni upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo anapolisoma linakuwa kama linazomea maisha yake, linakuwa kama linamwambia maisha yake. Kwa hivyo anaacha kusoma neno la Mungu, anaacha kuhudhuria mafundisho ya Mungu, anaacha kujihudhurisha kwa njia ya maombi. Hata ukisema tuombe, ndio maana unakuta watu wengi ndani ya kanisa wako radhi waimbe usiku kucha, lakini hawako radhi waombe hata dakika 5. Hawawezi kwa sababu wamefarakana na Mungu. Na kanisa lisiloomba ni sawasawa na gari lisilo na mafuta. Litakapoteremka kwenye mteremko, hata kama linatembelea ule mteremko, ule mteremko litapata ajali kule mbele, kwa sababu halitaweza kuendelea kwenye milima, halitaweza kukatisha mahali linapotaka lipite sawasawa, halina moto. Kanisa lisilo na maombi, Mkristo asiye na maombi ni kama kasha tupu la fedha lisilokuwa na fedha yenye mamlaka ya kununua chochote. Bwana tusaidie sana kanisa la Mungu. Haleluya. Ninawaeleza dalili za mtu aliyeasi mbele za Mungu. Adamu alitoka mbele za Mungu, na yamkini hata wewe umetoka, hata kama unalo jina la kuitwa hai, lakini umekufa, you have died. Kuna nafasi ya Yesu kufa, wewe huwezi ukaifia dhambi. Yesu pekee alikufa kwa ajili ya dhambi yako, na kifo cha Yesu kipo pale tu siku zote, na neema yake inaweza kuja tu kwa mtu mmoja anayeamini, ambaye yuko tayari kutubu. Kutubu ni neno dogo sana, samahani nimekosa, lakini huwa lina neno, lina mamlaka na ushindi mkubwa katika maisha ya watu. Haleluya. Sio kama unatamani kuwa na kanisa la watu waliopatana na Mungu. Sio kama unatamani kuwa na kanisa ambao Mungu amekuwa baba yao. Watu ambao hawajaasi mbele za Mungu. Watu ambao Mungu ni rafiki yao. Hawamkimbii kama vile Adamu amekimbia yuko mbali. Wanamsogelea Bwana kwa sifa. Wanamsogelea Bwana kwa sala. Wanamsogelea Bwana kwa matoleo. Maana ni Mungu wao, ni baba yao, ni mfalme wao, ni kila kitu kwao, ni msaada na nguvu ya wokovu, ni jabali. Mungu ndiye anayewawezesha, anawapa neema, wako pamoja naye. Haleluya. Hiyo roho ya uasi ninaikataa ndani yako katika jina la Yesu. Na kwa yeyote ambaye uliasi na roho za giza zikapata nafasi ndani yako, ninaamuru na kutangaza kuwafunguliwa kwako sahihi katika jina la Yesu. Naamuru kazi zote za giza zikuachie katika jina la Yesu. Wewe ambaye unatubu, pita hapa mbele, tutaomba pamoja na wewe.
Hapa mbele tutaomba pamoja na wewe. Tunakushukuru kwa sababu umesema na roho zetu. Pengine kwa namna moja au nyingine kumeonekana uasi ndani yangu. Ninaomba unisamehe, naomba unirehemu, maana kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Unitakase, unioshe kwa damu yako Yesu, katika jina la Yesu, amen. Naomba niombe kwa ajili ya afya yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaweka watu hawa mikononi mwako. Wewe Mungu uliye mponyaji na msaada, kimbilio la wote wenye mwili, ninaliitia jina lako juu ya Raya kosata yebosi, ninaitia uponyaji wako juu yao katika jina la Yesu.
Ndio.
Ninaamrisha kila kazi za giza zilizoachilia magonjwa ndani yao kwa jina la Yesu, achia roho za magonjwa toka ndani ya hawa watu, waachie katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Ayachia. Kwa jina la Yesu.
Achia hawa watu,
Kwa jina la Yesu.
toka ndani yao katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ayachia kila mapango,
Roho za kurithi, roho za mababu, roho za kutupiwa, roho za laana, mikosi zote zilizoingia, roho za kula vyakula katika ndoto, kwa jina la Yesu, zilizopitisha magonjwa kupitia kunenewa, saa hii naamuru kwa jina la Yesu, achia huyu mtu kwa jina la Yesu, toka ndani ya huyu mtu kwa jina la Yesu.
mapepo, kuzimu. Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Yes. Jina la Yesu aliye. Yes. Toka, achia. Yes, kwa jina la Yesu aliye hai.
Naamuru kwa jina la Yesu, roho za magonjwa toka, ugonjwa achia ndani yake katika jina la Yesu, achia ndani yake kwa jina la Yesu, toka, achia katika jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. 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 Haya, achia, achia, achia. Toka, achia. Kwa jina la Yesu, ewe pepo.
Na kuamuru roho za giza, magonjwa, toka kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Tunakuamuru. Tunakuamuru katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Ndio.
Pokea katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Haya. Kwa jina la Yesu.
Ugonjwa mwisho ndani yako leo katika jina la Yesu.
Ndio. Katika jina la Yesu aliye hai.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, uwe mzima from today kwa jina la Yesu.
Ndio, pokea. Ndio. Katika jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea afya, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Magonjwa haya, ondoka. Ondoka. Kwa jina la Yesu.
Roho za mashambulizi toka, achia kwa jina la Yesu.
Ndio. Toka, achia. Kwa jina la Yesu. Haya, achia.
Latoko payasi, toka in the name of Jesus.
Achia, achia. Ndio, achia.
Achia maisha yake, achia maisha yake.
Mara moja. Kila mishale. Kwa jina la Yesu.
Roho ya huzuni toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haya, ondoka. Haya, ondoka. Ndio, kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake.
Tunakuamuru wewe roho.
Nakemea roho za magonjwa toka, roho za magonjwa toka, achia katika jina la Yesu.
Ndio. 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 Kwa jina la Yesu.
Repa shatelebosi kwa jina la Yesu, toka roho za magonjwa, mashambulizi ya aina zote toka na baya kose, toka, achia na wapinga kwa jina la Yesu, toka, achia katika jina la Yesu, achia, achia mwili huu, achia kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, achia katika jina la Yesu, na kuapisha kwa moto katika jina la Yesu.
Enyi madhabahu mliokamata mmesababisha magonjwa. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Haya, achia. Achia. Toka, achia. Ndio. Kwa jina la Yesu. Ninakuamuru kwa mamlaka. Kwa jina la Yesu. Ndio. Toka, achia. Ndio. Toka, achia. Toka, achia. Yes. Katika jina la Yesu aliye hai.
Toka nguvu za magonjwa, toka ndani yako, toka kwa jina la Yesu, toka, achia roho za magonjwa yote, toka, achia katika jina la Yesu.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Ewe roho, roho za mauti, mwachie, achia. Ewe pepo la mauti, mwachie mara moja, achia kwa jina la Yesu.
Jesus my God, kwa jina la Yesu,
Roho za kichawi, toka, achia.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho za magonjwa achia katika jina la Yesu, toka magonjwa, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Tunafuatilia maisha yake. Haya, achia. Haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Toka, achia katika jina la Yesu. Roho za maonezi kwa jina la Yesu, mwachie, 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 mwachie kwa jina la Yesu.
Natamkia uzima katika tumbo lako, natamka uzima kila kilichofunga tumbo kwa jina la Yesu naamuru saa hii kufunguliwa kila minyororo iliyofunga
Tunawatawanya kwa milango saba. Haya, ondoka. Ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu na kufungua kwa jina la Yesu naamuru kufunguliwa kwako saa hii.
Ndio, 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 kwa jina la Yesu.
Saa hii moto wa Roho Mtakatifu unashuka ndani yako saa hii, moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto ndani yake na mfungua saa hii.
Ndio, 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 Yes, ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Roho za magonjwa, roho za mateso, kwa jina la Yesu toka. Kila kilicholishwa katika tumbo achia, katika mwili achia, naachilia moto katika jina la Yesu Kristo.
Tuna Yes, ndio, mwachie, achia, achia, achia katika jina la Yesu aliye hai.
Pokea afya njema, pokea uzima, Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Ndio, kwa jina la Yesu. Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Pokea kufunguliwa katika jina la Yesu.
Roho za magonjwa, laana na mikosi, toka, achia kwa jina la Yesu.
Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kila roho za magonjwa zote.
Roho mfuatilie. Ndiyo. Achia.
Asante Mungu wetu uliye mwema
Oh, mabosaka.
kwa mguso wako ndani ya watu hawa. Asante kuwagusa na kuwaponya katika jina la Yesu.
Yes.
Ninaomba nikiamini wewe Mungu umetenda na kufanya. Asante kwa uponyaji wako, asante kwa neema yako, asante kuwafungua, asante kuwaacha huru, mbali na mateso yote, mbali na laana zote, katika jina la Yesu Kristo mwe huru katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.